Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya timu ya soka ya Yanga ama timu ya wananchi kutoa sare ya tatu mfululizo, baada ya siku ya jana tuliweza kushuhudia kikosi cha Yanga kiliweza kutoa sare dhidi ya Kagera Sugar, ambapo sare hiyo ilikuwa ni ya magoli 3-3, na tukaweza kushuhudia wachezaji wa Yanga ambao walipachika mabao, basi ni Tuisila Kisinda, bila kumsahau Deus Kaseke na mchezaji anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe, ndio walopachika mabao matatu na kuisaidia Yanga kutoa sare ya goli 3-3. Tukashuhudia lawama nyingi ziliweza kuelekezwa kwa kocha wa Yanga anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze, na watu wengi wakilaumu kwa nini kocha huyo ameweza kumchezesha Zawadi Mauya na kumwacha nje Mukoko Tonombe. Lakini kwa upande wa kocha wa Yanga anayesema ameweza kufunguka na kusema kwamba kosa alikuwa kwa Zawadi Mauya, na naona Yanga wameweza kucheza vizuri tu na wajipange kwa mchezo unaofuatia. Lakini kwa upande wa watu wengine na wadau wa soka hususan mashabiki wa Yanga wameweza kuchukizwa na kuona kwamba mwenendo wa Yanga si mzuri baada ya kutoa sare tatu mfululizo, ambapo tulishuhudia mwezi wa 12 waliweza kutoa sare na timu inayofahamika kwa jina la Tanzania Prisons, na mwezi uliofuata waliweza kutoa sare dhidi ya Mbeya City, yani mwezi huu wa pili basi waliweza kutoa sare na Mbeya City, na tunaona siku ya jana wameweza kutoa sare nyingine ya tatu dhidi ya timu moja bora kwa sasa Kagera Sugar, na tunaona Yanga mchezo unaofuatia watacheza na Mtibwa Sugar jijini Dar es Salaam. Sasa tunaona baada ya sare hiyo kutolewa, kwa upande wa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga na afisa habari wa Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara ameweza kutoa maneno mazito kuhusiana na ishu ya Yanga kutoa sare ya tatu mfululizo. Kwa upande wake ameweza kuposti picha ikimwonyesha mzee fulani hivi ana mapengo. Ukiangalia mapengo hayo ni meno mawili, na tunajua mwanadamu wa kawaida basi ana meno 32, lakini kwa upande mwingine imemwonyesha mtu mwenye mdomo wenye mapengo na meno mawili yakiwa yamesimama. Alafu picha hiyo imeweza kuandikwa ukuta wa Yanga. Baada ya hapo Haji Sunday Manara akaandika caption moja ya kibabe, caption ambayo ina ujumbe mzito kule, ina ujumbe mzito kwa mabeki wa Yanga, kwa sababu tunajua mabeki wa Yanga ndio ukuta huo unaongozwa na wachezaji wanne, yani mchezaji anayefahamika kwa jina la Yasin Mustafa, Kibwana Shomari anacheza fullback mbili, na mabeki wa katikati ni mabeki wanaofahamika kwa jina la Lamine Moro, bila kumsahau mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo na kuposti picha hiyo, Haji Sunday Manara ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: mabeki wenu wazee sijui fyoko fyoko, mnadhani ubingwa ni lele mama, shoka mzobe wa hedi. Umeona, hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara akitupa kijembe kizito kwa Yanga Sports Club baada ya siku ya jana kuruhusu magoli matatu na kukejeli kwamba ukuta wa Yanga ni umetoboka, ndio maana wameweza kufungwa magoli matatu. Hapo awali kulikuwa na taarifa zikisema kwamba ukuta wa Simba una watu wazee, ndio maana Manara ameweza kusema kwamba mabeki wenu wazee sijui fyoko fyoko, na umeona maneno hayo, mnadhani ubingwa ni lele mama, au ni maneno ya Haji Sunday Manara akijaribu kuongelea ukuta wa Yanga. Kwa sasa ukuta huo tunaona umeweza kuruhusu magoli manne katika mechi mbili. Tukiangalia mchezo wa mwisho walicheza dhidi ya Mbeya City wakatoa goli 1-1, na sasa siku ya jana waliweza kuruhusu magoli matatu. Kwa hiyo inafikia idadi ya magoli manne ambayo ukuta wa Yanga umeweza kuruhusu. Lakini kwa upande wa Simba tunashuhudia michezo yao, na ndiyo timu ambayo kwa sasa haijafungwa magoli mengi katika ligi kuu Tanzania bara, wakiwa wamecheza michezo 17 basi wameweza kufungwa magoli 8, na huku Yanga wao wamefungwa magoli 10 wakiwa wamecheza michezo 20. Kwa hiyo tunaona Simba ndiyo timu pekee ambayo haijafungwa mechi nyingi, na Manara kwa upande wake ameweza kusema ukuta wa Simba sijui fyoko fyoko. Ni maneno hayo ya Manara baada ya timu ya soka ya Yanga kutoa sare ya goli 3-3 dhidi ya Kagera Sugar. Tuambie kwa upande wako, kutokana na vijembe anavyopiga Haji Sunday Manara, unaviongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.